Naomba mguu kwa mguu twende ukajione mwenyewe kwa macho yako.
Wapi? Twende wapi?
Sio wapi? Wewe unajua kuna kipindi ambacho ulishawahi kuniuliza kwamba unafahamu jambo lolote kuhusiana na shemeji yako? Sio uliniuliza hivyo? Sasa mimi sitaki leo kubwa boja sana nikawa mimi naongea ongea nikaonekana mbea.
Oh, ni baada ndoa kila kitu to.
Yaani kitu ulichokifanya mimi sijakipenda. Na sijakipenda kiukweli.
Kitu gani? Kitu gani?
Wewe ilikuwaje kumvuta dadangu chooni?
Ili ilikuwa kama emergency tu imetokea. Mimi mtoto wa kiume bwana. Hali yangu ikawa mbaya. Sasa nikasema hata nipeleke gari gereji, unajua muda mrefu sijamwaga oili. Si unaelewa? Kwa ndo na mimi hela guest kuangalia kwa haraka haraka sina. Nikasema basi nijistiri kidogo huku chemba. Mimi natoa wapi hela guest? Sasa ndo yaani ndo mambo tu. Ndio hivyo tu.
Unajua kitu unachokifanya brother ni kupimana imani. Yaani unanipima imani kabisa yani. Ila kitu usichokijua mimi mwenyewe Kontawa. Yaani Born Town kitambo. Sio unanipata? Usije ukacheka kwa kudhani kwamba eti nimetoka bushi vitu vingine sivijui. Vitu viko hapa. Na pigo unazotaka kuzileta zitakutokea puani. Ila ninachotaka kukwambia ni kuanzia leo. Leo hivi tunavyoongea, wewe na dada yangu nisione mna ukaribu wowote. Yaani sikuone una ukaribu wowote na dada yangu. Cheka ila kitakacho kuja kukupata.
Unachezea majina kana Kontawa eh? Mtu anajiita kabisa mimi Kontawa. Wewe Kontawa kweli? Wewe Kontawa anafanya mabala yako kwenye nyumba hii, si nyumba si ni choo si na nini. Wewe jamani. Eti Kontawa, kwa type of meet mimi muone kitambo. Mwanzo kwanza kunipongeza tu ambayo nisikia ilikuwa ni nzuri. Sema mission imekuwa failed. Sasa hapa. Sasa wewe ndio umenitibu akili. Sasa wewe umenitibu akili sasa. Sasa hapa ndo naenda ninapokuwa nimejaa hasira sasa hapa ndo naenda kumfuata Joeli. Hapa mguu kwa Joeli. Unaona?
Oh, ni baada ndoa kila kitu tokea.
Wewe Joeli.
Ni baada ndoa kila kitu tokea.
Yaani nilikuwa ninakutafuta. Yaani nilikuwa ninakutafuta hasa. Yaani na huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Hivi ndugu yangu, haya mambo ya kijinga utafanya mpaka lini yani? Sawa, mtu anatakiwa ufanye mambo ya kijinga kidogo angalau, lakini sasa umezidisha. Hivi wewe kweli kweli kabisa kweli wewe kumfungia mke wa mtu ndani kabisa, kumfungia Blender ndani kweli?
Hebu wewe mwacha ujinga.
Mimi sio niache ujinga, nazungumza vitu vya ukweli.
Mimi kwanza wewe ujinga siutaki, maana hata Brenda unamwongelea mimi mwenyewe simjui.
Unajua Blender leo? Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani kama umechunda. Sasa hatua kila movement ambayo mlikuwa mnafanya nilikuwa naiona. Yaani unajua Mungu akitaka kumuumbua mtu mbaya, anamuumbua dhahiri. Wewe hujampiga busu Blender hapa.
Wewe
Basi niache niongee kila mtu ajue. Sasa usio unanibishia. Usio unanibishia. Kwa unataka kubisha, si ndio hivyo? Nakuza unataka kubisha?
Mabisha haya, mimi Brenda namjulia wapi?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Kwanza Brenda nani?
Mimi nina ushahidi wa kila kitu. Wewe umempiga busu Blender hapa. Alafu kuna siku nyingine pia hivyo hivyo. Ulikuja nyumbani usiku. Madam alikuwa anaongea nawe kweli sio kweli? Nakuuliza kweli sio kweli? Hivyo hivyo una akili gani kweli? Yule rafiki yako, eh? Kama family friend kweli ukamfungia mke wake ndani. Unajua hivi unajua kama Blender haonekani nyumbani? Haonekani. Na kizaa zake kiibuka. Sio kama kikiibuka kimeshaibuka. Na hatua kwa hatua mimi na rafiki yako, sijui rafiki yako, si ndugu yako, partner sijui, nakuja kumleta kwako.
Hivi wewe mchele robo una akili wewe? Kwa hiyo mimi swala la Brenda kupotea mimi linahusu nini? Ama kama Brenda hayupo mimi linahusu nini? Si nyie familia yenu ndio mnataka mpambane na swala la Brenda. Hebu tena sitaki mambo ya kijinga.
Mambo ya kijinga. Mambo ya kijinga kitu unahusika.
Na usika nini mimi? Eti kinatia kelele hichi.
Mimi natia kelele, si ndio hivyo? Sasa siku vitu vikisaa nasa ndio utajua kama mimi natia kelele au naongea lili au niko bie.
Achana na mimi wewe kwa bia kwa maneno acha. Wewe ni mtoto wa kiume, acha ujinga bwana wewe.
We haya tu. Wewe fuga vinywele hivi vya kuchukulia wanawake za watu, unafuga vinywele hivi vya kuchukulia wanawake za watu, sasa nakwambia yatakukuta. We haya tu. Sasa wasubiri siku upako mafuta.
Utapakwa mafuta kwenye nywele hizo zile ndefu. Shenzeli mtu kweli kweli jamani, kweli unamkumbuka kweli kabisa. Yaani haoni haya jamani. Mtu wa rafiki yake kabisa kabisa, rafiki yake. Eh? Kamfungia ndani. Mwenzio anakufa na ugumu huko. Ah, sasa nini maana kuoa sasa? Unaenda wapi? Wapi? Ah, hebu tulia kwanza hapa.
Bana ni achafu wewe, sikiza nikwambie wewe. Sitaki kufuatiliwa.
Mimi nataka nijue tu unaenda wapi sasa. Huyo muda huu ulikuwa unatakiwa utulie nyumbani. Eh? Sasa unaenda wapi ndugu yangu kweli jamani?
Wewe unaniuliza kama nani?
Mimi nakuuliza kama yani kama nili tu nataka kujua unaenda wapi?
Wewe babangu, wewe mamangu, wewe dadangu, wewe mdogo wangu, nani yangu sasa wewe?
Sasa mimi na wewe tunakaa wote jamani pale nyumbani tu.
Kama huko.
He. He. Ah! Waka mdomo wewe. Ah, hii ina pepo hii familia. Ile dada mtu basi kaolewa basi atulie ndani. Hajulikani dada mtu yuko wapi mpaka sasa hivi. Mwenzake anagalagala huko hapati haki yake ya ndoa. Jamani jamani nyinyi. Ah! Wewe kamdomo wewe. Kamdomo. Hii sio bure mpaka nijue kanaenda wapi. Hawa sija kama amekamatwa huyu. Huyu kama mchumba jau. Mchumba jau kama ukimwambia hasikii lolote. Asija kama amekamata odilo. Kwa nkale chabo kwanza.
Kwa hiyo hujalizika. Ukaona bora umchukue mwanamke wa mwenzako uje umfungie ndani kwako, si ndivyo?
Mwanamke wa mwenzio ndio kumaanisha nini?
Umemfungia dada yangu ndani kwako, inamaanisha nini sasa?
Wewe unajua nakuheshimu sana. Sasa mimi dadako nafungia ndani hapa, hapa imekuwa jela au?
Mwanaume una shukrani wewe, una hata haya. Kwa hiyo unamchukua dadangu unakuja kumweka humu ndani kwako ili iweje?
Jamani hapa si kwa Joeli jamani hapa. Hapa si kwa Joeli jamani. Awe kamdomo jamani. Kumbe mbio zote zile haya haya. Kumbe unakuja kwa Joeli. Nyinyi watoto nyinyi jamani, nyinyi watoto kama mnalana. Au mnalana. Joeli saluti. Na uso kimbo cha kawaida. Huyo atakuwa Alliance huyo. Alliance si Alliance. Au ndo zile nywele. Mbona Bob Marley kwa hivyo jamani? Bob Marley alikuwa mtu yule ndio maana tabia mbaya, ndio maana nywele zake zirefuki.
Hazirefuki nywele zake ndio iko hivyo hivyo tabia zake. Ngoja nile chabo kwanza.
Dadako?
Kipi ambacho sichokijua hapo?
Wewe ungesema kwamba bwana Joel mimi nimekumisi, nimekuja muda mwingi sio tumemaliza tu mambo ya kusema umefungia dadako ndo nini sasa? Mimi najua umenimisi bwana. Hebu acha ujinga bwana wewe.
Kinachoenda kuongelea ndani kinaongelewa nini?
Ah, ndio wewe naye bwana, yaani wewe unajivuta. Sasa hapo kuna nini cha ajabu? Wewe ingekuwa dadako kwa nani mimi ningefungulia mlango uingie. Eh, umenimisi kwani uongo?
Sijakumisi.
Ah, umenimisi bwana.
Sijakumisi.
Kwa unataka kusema hujanimisi serious?
Sijakumisi.
Ah, hapana. Njoo. Ah, mambo ya ajabu tu.
Mimi polisi nikifika tu pale polisi wakamkamata Joel, anaitwa Joel Vilasta. Wekeni ndani mbwa. Mambo. My name naitwa Mchele Robo. Mimi ni mjumbe wa vijana katika mtaa. Unaelewa?
Kwa hiyo
Sio kwa hiyo lengo la mazungumzo nimekusimamisha hapa, nataka tufahamiane. Ndugu yangu, si unaitwa nani?
inahusiana na nini?
Nipe nitafanya hata angalau nikujue jina basi.
Kivipi?
Kihivi hivi kama tulivyo.
Ili iweje?
Sasa utapopotea katika huu mtaa, kwa sababu huu mtaa kuna watu wanapotea. Utapopotea mimi sitaki kupewa kesi. Oh, wewe ndo kama katibu wa vijana, kwa nini mtu anapotea? Mimi sijakuona jina kwenye daftari. Lazima nikuone kama kijana fulani alikuwepo hapa, kwa sababu mimi vijana wote na majina yao kwenye daftari.
Ili iweje?
Hivyo Kiswahili unakijua vizuri? Cha Nyerere. Mimi hapa naongea cha Nyerere, siongee cha kule, lugha iliyokuja na upepo. Sasa nikiongea lugha ambayo imekuja na upepo ndo hautanielewa kabisa. Mimi sio
Sikia we baba, umenisimamisha kote huko mimi nakwenda ninawahi.
Unauwai.
Nenda kwenye point.
Ah, wewe no, sijui umeweka nazi sijui. Usicheke.
Alafu mwezi uliopita hizo siku zangu
Uliziona siku zako? Nikuonesha? Wewe sema kama mimi nikuoneshe.
nionyeshe
Ah, wewe ushaanza.
niko
Ah.
mimi tuendelee.
Tuendelee. Kwa hiyo unataka tena? Ah, bwana, wewe uchoki. Yaani watu wenye mwili kama yeye jamani hamchoki shughuli. Yaani kwa shughuli yote hiyo hujapata bado.
Bwana, mimi nataka tena.
Kwa hiyo.
Sasa okay, anyway basi sio mbaya. Tuje kwenye lengo sasa. Unajua lengo na mazumuni ni kwamba kusema ukweli nilivyokuona tu, nilivyokuona mtoto wa kike kwanza jinsi ulivyo, juu mpaka chini, na mdomo wako yani unavyoleta mbele mara unarudisha nyuma, yani kusema ukweli nimetokea kukuelewa. Yaani Mkorea si Mkorea, Mjapani si Mjapani.
Subiri wewe. Hivi una akili kweli?
Yes, akili zipo, ndio maana nimesema hapa mimi na wewe.
Yaani wewe umenielewa mimi.
Sasa nataka nimuelewe nani?
Umenisimamisha muda wote huo kwa ajili ya kuongea ujinga. Na huo mtumbo kama vikao vya popo. Na hilo linini si kitenge kama mjamzito. Muone na huo mzua huko juu. Hivi una akili kweli?
Jinsi ulivyo yule mtoto. Yaani hujulikani kama Mchina si Mchina, eh?
Kuwa makini.
Kwa hiyo wewe nini pia nini, ondoka huko wewe. Eti mpiu. Unamfanyia mpiu nani wewe? Hivi watu wakulinga nao wakitoka watu wakulinga nao unalinga wewe? Eh? Wewe kwanza mtu mwenyewe hujulikani mbele mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Vimiguu vimekaa kama lango viko hivi. Eh? Kama smigo. Wewe ni una nini wewe? Kiuno kionekani mpaka ufunge mkanda jamani, jamani wanawake wengine jamani. Yaani kiuno hakionekani, yaani kiuno chenyewe hakionekani mpaka ukifungie mkanda nyingi ndio unajua pale kuna kiuno, pale kuna hii. Mtu kama upo kama tikiti bana. Eti naye analinga eti kama kamisi. Vipi wewe nenda huko? Kwani yule anda movie ya lango wewe kukuona wewe? Yaani wewe ungekuwa lango sasa wewe. Hapo eti kanalinga eti kako serious kabisa eti kanalinga eti mimi. Oh, so ongea kwa nenda kwenye point, go kwenye Ya na mimi nitakuwa nina gundo eh. Mpaka aka kananikataa mimi. Aka. Aka. Ah, dunia ina huruma jamani. Ah. Si nenda kwa Mamposa cha 5,000 tu. Yaani Ndugu yangu, bora tumekutana. Naomba mguu kwa mguu twende ukajione mwenyewe kwa macho yako.
Wapi? Twende wapi?
Sio wapi? Wewe unajua kuna kipindi ambacho ulishawahi kuniuliza kwamba unafahamu jambo lolote kuhusiana na shemeji yako? Sio uliniuliza hivyo? Sasa mimi sitaki leo kubwa moja sana nikawa mimi naongea ongea nikaonekana mbea.
Karibu. Mwenye. Sio mchezo. Sio mchezo. Karibu.
Sasa ili nisionekane mbea, na kuomba uniazime mguu, mwili, sikio, macho, nywele na mwili mzima. Twende.
Sio kanipotezea muda wangu. Huu ni muda wa kazi huu.
Mimi hata mimi pia natambua hilo ndugu yangu. Naomba ongozana na mimi ili ukajionee.
Oh, ni baada ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ndoa kila kitu hutokea. Oh, ni baada ndoa kila kitu hutokea.
Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani siwezi kweli mbele yangu unamkisi mwanamke.
Kumbe unazungumzia huyu? Huyo kawaida tu. Huyu binamu yangu huyu anaitwa Laika mdomo. Ah, umfahamu huyu? Sasa ngoja nikwambie. Huyu hapa akifanya makusudi. Wakati tunatania tu. Hapa akafanya makusudi kwa sababu kwa kuona, maana aliwahi kuniambia kwamba binamu, mademu zako wote nitakugombanisha nao.
Binamu gani anakuita baby? Mmekaliana juu kwa mahaba.
Yaani mimi nakwambia, unaona huyu? Sikakuona ndo maana kaondoka. Sasa angekuwa ni mwanamke wangu angebaki, yani mwanamke mwingine anaingia afu naye atoke aondoke. Kafanya makusudi tu hapa kunipiga busu ili mradi tu kwamba umie. Wewe angekuwa mwanamke wangu mimi ningempiga busu. Ningemwona tu namwambia wewe mkwangu bwana.
Ubinamu gani huu mnakaliana juu anakuita baby kwa mahaba?
Kwa mahaba. Ha. Eti kwa mahaba, mahaba. Hata nikabila mkao kuna mambo mengi sana. Uone mwili wake vile vile. Yaani kafanana na baba yake tu usumbufu, maana mtoto wa mjomba wangu. Majabei wa sababu unajua?
Au unafanya hivi kwa sababu unajua mimi ninakupenda sana?
Jamani hayo yaani okay. Njoo. Njoo. Njoo basi.
Sitaki bana, niache.
Ah, njoo basi, nisikilize.
Niache bana.
Njoo basi.
Bana niache. Mimi sitaki.
Njoo. Ah, wewe na bwana, nini wewe? Bembelezeki bwana. Sio unaniamini mimi?
Kwa unakuwa Mungu.
Mimi nakwambia ndio ukweli huo.
Imagine mimi ningekuwa ungenikuta ndani kwangu na mwanaume. Alafu ningekwambia ni binamu yangu, ungenielewa?
Wewe, mimi kwa ninavyokupenda. Kwanza ningefika hata kama ni binamu yako nachukua pua na kata, naweka pembeni. Sikio na lina kanga kanga nini fresh naweka firigisi kuna nakula. Nikuonyesha kwamba mimi sio mchezo. Wewe kwangu mimi ninavyokupenda na haya mambo ya binamu yapo tu kwa sisi wanaume, lakini mwanamke wewe ndio wewe usifanye hivyo sawa?
Huu ni utani mbaya sana.
Siwezi tena sana. Unajua sipendi kukuona una hasira sana. Msingi ile jambo ni kasura kako kwa kazuri kakikorea safi. Alafu nimekumiss, msogea basi kidogo. Mtoto kipotable. Sije Mkorea wapi wewe? Mkorea wa uchugani au?
Kweli mweusi.
Mkorea mweusi eh? So mchezo. Nimekumisi na mimi nataka ni. Yaani kwanza mimi sijawahi kucheat toka nimezaliwa. Yaani toka nimekuwa na wewe sijawahi kucheat na wala sina mpango wa kucheat, na nikija nikucheat. Bora, bora, bora.
Nitakuua.
Ah, sasa kuona ametokea wapi hapa?
Nitakata hiyo kichwa ya simba. Nitakupa paka.
Nimekumisi mfumo wako umeshaka. Hey. Ah.
Karibu.
Hey! Lango ageni. Hey! Wewe tena hapa? Unafanya nini tena hapa lango jamani, lango wewe? Kwani wewe kutembea kote umekuja hapa?
Nani?
Sio nani? Toka huko ndani kwanza, njoo hapa nje. Eti nani? Nyani?
Ni watu mtu ndo unaanza show. Mtoto wa kwanza kapita chakula.
Haya.
Oh, Dani, vipi? Karibu, mbona nje?
Sio mbaya, hebu sio wewe sikiza, hebu acha unafiki kwanza bwana. Mbona nje maana nini? Acha unafiki, acha unafiki. Usimfanyie mwenzio unafiki. Eh? Unamfungia mke wake ndani alafu unasema unaleta unafiki. Kamfungia nani? Mkeo ndani. Alafu sikiza, sio mkeo tu, mpaka shemeji yako. Na sio shemeji yako tu. Kuku mgeni kashakamata.
Joel, hili ni la kweli?
Ndani imetandika vizuri tu mke wangu. Nenda kapumzike, tuliza akili zako, maisha mengine yaweze kuendelea. Nenda kapumzike mke wangu.
Unauliza umetandika?
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Watu tunataka tulale, maana usije ukawa unakaa na huyu mbwa hapa afu kumbe hujatandika, umeacha kitanda kama nilivyokiacha asubuhi. Maana huyu mbwa anakaa hana kwao saizi usiku anafanya nini kwa majumba ya watu?
Nimetandika mke wangu. Nenda kapumzike mama.
Sasa tumechoka, tumerudi, tumechoka, tunataka kupumzika na wanaume zetu. Yeye yupo anajibanabana tu hapa. Wewe mbwa, una kwenu? Una kwenu wewe?
Nenda kapumzike kwanza mke wangu.
Si unasema umetandika mume wangu?
Nimetandika mama.
Yaani mume wangu ndio hapo mimi nakupendea. Yaani kuna wanaume wa watu, alafu kuna mwanaume wangu mimi Suno, mimi Suno. Yaani mume wangu una baya. Yankale, sawa?
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Vipi ndugu yangu sasa? Vipi? Mbona sielewi?
Huu ni mke wangu.
Ndiyo nafahamu ni mke wako, na wewe ndio umekuwa mshauri wangu wa mambo yangu yote. Sasa mbona tena hali hii?
Kwani blaza, wewe hujawahi kusikia kwamba mshauri wa ndoa ndo kapewa talaka yeye? Sikia, hawa wanawake zetu lazima wajue kiundani. Sawa, wanawake hawa ndo wanaitwa kina Hawa. Wanawake ni watu ambao waharibifu. Kama hautumii akili vizuri unapotea.
Nakuuliza tu mfano mdogo. Angalia Adamu na Hawa. Nenda angalia nini mke wa Rutu. Angalia Samson na Delila. Tunawapenda tu lakini hawa ni waharibifu sana. Yaani hawa ndio wametengeneza mazingira magumu ya kuweza kuharibia wanaume maisha yao. Nampenda mke wangu, sasa nitafanyaje?
Sasa nadhani hapo unaweza ukanielewa sasa nilichokuwa nakizungumzia kwa upande wangu kwamba mke wangu simuelewi, amebadilika. Sasa nawe utafanyaje? Utampanga kama CD ulivyonitoa maelezo au ni vipi?
Najaribu kupambania hilo jambo, lakini kwa sasa hivi ni kushauri tu kitu. Hem, tutoke kwanza. Tukaivuruge akili. At least tule vinibu viwili vitatu, kwa sababu kwa staili ambayo amekuja nayo hapa mimi mke wangu siwezi kulala naye, siwezi kukaa naye hata dakika moja. Nikasema nazungumza naye masuala ya maana, labda na mimi nirudi nikiwa tayari nimeshachanganyikiwa sasa, kama yeye alipochanganyikiwa.
Sawa, lakini sidhani kwamba hilo linaweza kuwa suluhisho la wewe kuwa sawa na mke wako.
Ni suluhisho tu. Eti mama akasema nikinyonga nitabakwa. Wakubakwa wewe nani? Wewe abakwi. Eti mama akasema nikinyonga nitabakwa. Wakubakwa wewe nani? Wewe abakwi. Mke wangu. Eti mama akasema Suno Rahazizi habibi nyonga mkalaini madarati jicho mkalia kope, wewe ndio roho yangu. Au ukisema lakini mimi si ndio mume wako. Suno mama. Razizi. Oh, kakutoa nini huyu? Suno, nilijua tu mama.
Puuzi wewe. Hivi nikielewa unajua kama nimelala humu ndani? Unajua kama nimelala na punda?
Unaongea na mimi au huyu?
Naongea na wewe hapo.
Okay. Hey, mke wangu mimi nimekuja kwa mahaba yote, yani hapa najimwamba pai, lakini wewe unakuja kwa mahasira, maana yake nini? Makasiriko tena.
Kwa hapo umeshapata kinibu.
Huwezi amini. Nimeelewa hatari.
Umeelewa eh?
Haki ya Mungu.
Sasa kwa hiyo mimi nilivyorudi nimeelewa, na wewe ukaamua kwenda kulewa urudi umeelewa, si ndio? Mada ndio ya kulewa na kuuliza.
Sasa mke wangu umerudi uko tungi lako. Mimi nikasema na mimi ngoja nikapate kinibu. Singoma draw.
Ngoro.
Nilijua.
Nganya mbichwa huyu. Usinitafute. Hivi mimi nalipa kodi,
Masimango.
mimi nakutafutia chakula na bado unipangie kwamba nirudi nyumbani sijalewa, si ndio? Unashindana na mimi sasa.
Masimango hayo.
Masimango unajua wewe.
Umeona maibuga. Oko mke wangu anataka kunidhalilisha. Majirani!
Wewe.
Na
Hey, wewe piga makelele mapunda. Hau majirani utawako majirani. Umenielewa vizuri wewe?
uona utani wa kweli. Wewe sikiza bwana. Mimi unajua mwanaume. Mimi hapa nimeondoka, umekuja pale. Wewe si ulikuja umeelewa?
Baada ya kulewa.
Baada ya kulewa mimi si nikatoka.
Wewe unalipa kodi humu ndani? Unajua kula yako inaitwa wapi?
Au sio?
Eh. Yaani nikulipie kodi, nijue unakula nini, nijue unavaa nini, na unanipangia tena nisilewe au nije nyumbani mzima au nimelewa.
Ah, jamani.
Baba koma.
Sawa. Tena nikomae.
Utalala hapa. Utalala hapa. Pombe zikikuisha, gonga mlango nikufungulie. Lakini ukijiona bado umelewa, usinigongee. Umeelewa vizuri eh? Ili bichwa yako nasikia? Sasa unigongee wewe.
Asante mama. Suno. Hapa ndio.
Wewe kelele yako. Jiangalie kwa kwenye suruali. Yaani pombe unakunywa, lakini sio la kulipa kodi mundani hata hujui wako mwa chakula hujui. Jana umesuruali wewe.
Yaani wanawake wakishapata kipato wanasumbua jamani mjini humu.
Mke wangu we, hapa
Mapuna nikitoka hapo nje, mimi nataka kulala ujue.
ndio
Kelele.
nimekeleleka. Suno mke wangu, Suno,
Mapuna nikitoka nje.
usitoke mama eh? Mimi na hapa lakini mbona unawake kama sisi watu nia? Mke wangu bibi karudi akiwa amelewa, amekuta na rafiki yangu mimi pale, ndio mwisho wa siku mimi natoka enda kupata kilimo kidogo, mke wangu nimerudi amenuna. Hapa ndio, hapa ndio, hapa ndio mke wangu we, hapa ndio, hapa ndio mke wangu, hapa ndio mke wangu we. Wewe na mama wewe.
Piga wewe. Angalia nilivyokondeana kwanza. Shenzi kabisa wewe. Sio, yaani mimi nilipe kodi, nimfanyie kila kitu ndani, avae, kula na bado narudia nimelewa. Sasa likinitapikia ndani deki matapishi mimi, jinsi nilivyo hivi. Ah, wapi? Akalale huko huko alipokunywa pombe. Shenzi.
Nyumbani amani hakuna, maeksi kurudiana, mawifi kuchukiana, matusi ya mama wakwe.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Yaani wewe mambo ya hapa nyumbani mengi yanakupita, sijui hata unakuaga wapi.
Natamani hata ningekuwepo jamani hiyo siku.
Hey, hey.
Maana hivi usoni alikuwaje kwanza?
Aibu shoga yangu. Unajua ile aibu. Yaani tena wewe ungekuwepo kwa ninavyokujua wewe na iko kamdomo kako, sijui hata ingekuwaje haki ya Mungu.
Maana yule msichana analinga jamani. Anajikuta yeye ndio yeye na ule uso wake. Angepata upo kama wa kwangu ingekuwaje? Lile tako alobarikiwa. Mimi mwenyewe flat screen lakini mashallah.
Yaani kukosa mama mdogo siku zile. Yaani ungekuwa shamaliza kila kitu. Ila tu mama mdogo hupo katokea. Aibu. Unajua aibu. Na wewe usiule. Hata
Natamani hata ningemuona.
Yaani mmekaa hapo mko chini mnajichekesha. Hehe! Meno 32 yote nje. Kuzungumzia umbea, tu kweli umbea. Ndio maana siku jamani, ndio maana mtoto watu siku hizi anakonda hata anenepi vizuri. Nyama nyama zote zimeondoka. Kwa sababu kumzungumzia tu. Hivi kama nyinyi kweli hodari wa umbea kabisa. Si mngeenda kwamba kazi kwenye television kule jamani, kwenye maradio kule mngeenda hata pale Clown pale, mkapata kipindi, eh?
Babu we, unanyeshea mvua upo? Hapa nyewe tu sijalonda kulowesha.
Mimi nanyesha mvua eh? Nanyesha mimi mvua, si ndio hivyo? Kwa ninyi ambao hapo mlikuwa mnaongea umbea, mlikuwa mnyesheani mvua.
Kwani uongo?
Uongo nini? Inakuhusu? Eh? Sasa mimi mambo amenikuta mimi mwenyewe, niache nijizungumzie mimi mwenyewe, nakatakiwa nijizungumzie mimi pamoja na nafsi yangu. Lakini nyinyi hamwezi kunizungumzia mimi. Hizi dharau.
Mwenzangu hata hatukomi. Ulituma fanye mbele za watu. Ungetaka kufanya huko sisi tungeyapata. Hatuachi kuongea na hatukomi. Ukitaka kafanyie huko, hii we vipi?
Wewe nini?
Kala hata usijisumbue mwaya.
Asijisumbue nini?
Chef chef.
Asijisumbue nini? Hebu sogea huko na wewe.
Ulitumwa malaya.
Sasa naambieni, endeleeni.
Na ndugu yangu hata usitembee na kituko kama hivi.
Sio kituko, wewe unazungumza nini? Mimi kituko, naenda mimi kituko.
Ndio.
Sasa naambieni endeleeni. Nikisikia tena sababu mnazungumzia, nitapiga mtu bonge la jamvia. Mkono wangu kama gorila. Eh.
Babu hakutishi, tuondolee tumbo hilo hapa. Hii we vipi?
Wewe mbona unaonekana una ugwadu?
Mimi na wewe kukuzidi wewe.
Yaani mama, yaani mwanao kawa trend huko kwenye midomo ya watu. Yaani watu wanapenda umbea.
Sasa ungekuwa pale mimi hata siku.
Kwanza ulikuwepo mama mdogo alipokuwa na nani, nakwambia kisogo, nakwambia hauna hata kisogo.
Niache.
Wewe mzungumzia yeye. Sasa mimi jamani.
Aendeleeni kuongea. Mimi si mnajifanya mnajua kuongea mambo ya watu nyinyi. Wakati ya kwenu wenyewe pia inawashinda. Haya, ongeeni.
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Eh? Mtu anakuja Mama na mwili mzito jamani, huyu mama. Kumbo moja tu takatifu. Kama mwili wake mzito kama una mchanga sijui. Sasa wewe ungenivunja hivi ungepata kesi mtu mwenyewe sina ndugu na haha huyu mimi jamani.
Wewe. Mjinga wewe, mapuzi wenzio hawa. Mnajifanya kila siku neno moja, kila siku neno moja. Cha ajabu kitu gani?
Wapi kabisa piga vizuri.
Eh? Cha ajabu nini? Nawauliza. Mwanangu ameroga nini? Mwanangu ameroga nini? Toka mjinga wewe. Wewe ndio unasababisha wewe. Toka. Wewe ndio unataka wewe. Si ndio unataka fedha ya mwanangu. Maajinga wenzio. Jinga nyinyi. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Wajinga wakubwa. Wenzenu wanalisi mali, nyinyi mnalisi ujinga. Wapumbavu nyinyi. Sasa kama nyinyi wanawake kweli mmekamilika chini na juu, endeleeni kuongea.
Mimi umenipiga.
Koma. Wewe ndio chanzo cha yote haya. Mwanangu asingedhalilika pasipokuwa wewe. Mjinga wewe. Unatetea nini hapa?
Ninamwambia mama mdogo.
Simuogopi huyo mama yenu mdogo. Shoa yangu anaijua. Mwambieni, siwaogopi nyie wala huyo mama yenu mdogo. Mwambieni aje. Namsubiri. Nyinyi mnajifanya wanawake mnajua kuongea, wakati ya kwenu yanawashinda. Siwaogopi nyie mpaka huyo mama yenu mdogo, show yangu anaijua, namsubiri.
Mungu bicho baya. Mara saba kaniumiza. Mwili mdogo baba kama stiki, afu ameniumiza mbavu zangu.
Niliwaambia kamdomo, punguzeni kamdomo, haya mambo ameyakuta kama hivyo. Alafu sikilizeni niambie, nishukuruni mimi. Hiyo mama kaniogopa mimi tu kwa heshima yangu kama aache.
Wewe ulituambia nini? Wewe si ndo kwanza umetoka umeenda kumuita.
Mimi naumia sana na jamii kwa bwanangu ni mbavu zinauma.
Basi wewe tena na wewe umelegea hivyo. Pole basi nyamaza.
Sababu
Bwana na wewe toka tuandalie tumbo lako hapo.
kwa madevu wangu.
Sasa mama anapiga nini? Yaani kofi lake moja kama ukuta au kama container lile. Yaani kaniweka kofi hapa mpaka kaisi kama dunia nzima imeegemea hapa mpaka nikaisi kama nataka niingie chini ya ardhi hivi hapo nikainuka. Sasa sasa unajua mimi kidogo kitambo mwanajeshi kidogo nikatulia.
Angalia libicho libaya ubaya wangu tutaka kwanza.
Hapo wewe ndo kaenda kumuita yule, sijui upoje. Ni watu wanataka tu tuumie.
Ndio kaenda kwa mume wangu.
Sasa na wewe unaenda wapi? Ndio mambo ya nyumbani anakupita.
Nimekuzaa na kukulea katika maadili mema. Naomba uende ukaishi na mkeo katika maadili ya mke na mume. Ukamtunze.
Nenda. Mimi nyuma dada, nenda wewe bwana.
Wewe mimi mwenyewe njaa inaniuma hapa, kama vipi tuondoke wote?
Mimi siendi.
Mimi mwenyewe siendi.
Nenda.
Wewe humu kuna joto wewe, tofauti na pale kulikuwa kuna hewa. Akinikaba humu ndani akiniua. Wewe kama vipi tuende bwana.
Mimi siendi.
Basi leo hatuli.
Mkulima mdogo. Angalia jicho lake lilo.
Hapo atakao mimi.
Yeye anabeba ni kisu.
Wewe, yaani ukifanya masala leo hatuli hapa. Kama vipi tuondoke wote humo humo?
Siendi basi twende. Nenda wewe bwana.
Wewe mimi siendi. Wewe hujanichoma kwa staili hiyo bado. He?
Dada, mimi njaa inaniuma.
Mimi mwenyewe tena nini? Wewe tena waangalia mijicho ile unataka kunichoma.
Angalia ile jicho lile. Walitoka hapa jicho baya.
Wewe.
Kwanza pole sana kutokana na tukio ambalo limeweza kukuta. Unajua watu wengi wanaamini ndoa ni kama kitu kimoja ambacho cha lele mama hivi, na katika hili unatakiwa sasa ujipime ni kiasi gani unaweza kuimudu ndoa yako kinamna moja ama nyingine, kwa sababu kama unavyozungumza kwamba mke wako hujaonana naye na haijulikani wapi alipo. Kwa hiyo unatakiwa kwanza utulize akili pasipo kuweza kutumia hasira kwa kiasi kikubwa. Sijui kama unanielewa katika hili.
Mimi nakuelewa vizuri sana na unachokizungumza uko sawa, lakini kinachonipa mawazo na kuniumiza zaidi ni kwamba ni siku ya tatu sasa mke wangu hayupo nyumbani na hajulikani yuko wapi. Na baada ya yeye kuwa haonekani, kuna fununu zimekuwa zikisikika kwamba alikuwa anatoka na rafiki yangu Joeli. Na kama unavyojua Joeli ni rafiki yangu mkubwa sana wa muda mrefu hapa mjini. Sasa inanipa mashaka na wasiwasi mkubwa. Je, Joeli rafiki yangu anaweza kufanya kitendo kama hiki? Kwa sababu kuna yule kijana naye kaa naye pale nyumbani, huwaga ni mwongeaji mwongeaji sana. Sasa kuna baadhi ya mambo amekuwa akiyazungumza, ukiyasikiliza kwa umakini ni kama yana maana fulani, kwa sababu ilifikia hatua akanipeleka hadi nyumbani kwa Joeli kwamba mke wangu yuko kwa Joeli. Lakini baada ya kufika pale tulimkuta mwanamke tofauti kabisa na mke wangu. Sasa hii mimi inanipa ugumu, nashindwa kuelewa. Sasa wewe huoni kwamba inaweza kuwa ni tatizo?
Let tell you something my friend. Unajua vijana wengi wanaichukulia ndoa kama mzaha hivi. Wanaipenda ndoa. Wakishakaa katika yale mahusiano ya kikawaida kawaida, wakiwa wanapendana vile, wanachukulia ndoa kama kitu cha mzaha. Lakini pindi wanapoingia katika ndoa ndipo wanapokutana na magumu ambayo wanatamani sasa kuweza kurudi nyuma. Na pengine wangelikuwa wanajua wakiingia katika ndoa wanakutana na vitu gani. Hakuna mwanaume shupavu ambaye angeweza kudiriki kuweza kuingia katika ndoa. Nafikiri ndio kitu ambacho unakumbana nacho wewe sasa hivi. Cha kukushauri, fuata moyo wako, usisikilize sana maneno ya watu. Kama umeshaenda mara ya kwanza kwa Bwana Joeli alafu mke wako hujamkuta, hebu amini kitu ambacho unakiona. Kikubwa hapa sasa hivi tunachotakiwa kukifanya ni kuangalia kwamba mke wetu yuko wapi, tunampataje. Lakini ukishaweka fikra potofu kwamba huyu mtu atakuwa yuko kwa wanaume, tunapotea.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Umeona dunia inapoelekea hii mwanangu? Tuna vitu vya ajabu vingi na vingine vishaanza kuonekana.
Ni baada ya ndoa kila kitu
Sababu gani nakwambia hivyo vitu vya ajabu? Namuona Joeli yule. Ah, Joeli ni mtu wa ajabu sana.
Kafanyaje?
Mwanangu alikuwa anatembea na mke wa rafiki yake.
Mke wa rafiki yake mkubwa anatembea naye, na sasa hivi ninavyosikia yeye ndo kamtorosha demu, sasa hivi kwao hayupo kwa mumewe.
Yule Joeli mwenye vinywele nywele yule.
Yule yule mshikaji na demu nakuwa unamjua kwa siku nilikuja mimi maskani pale. Nikaja kumpa kodi wa demu wako anakuita. Ah, ningejua singekuja hata kumuita mimi. Wewe inaniuma. Inaniuma mimi roho yule dada. Jamani.
Da! Sema mwanangu una uhakika? Sio nasema sema tu mbe. Alikuwa kwa mtu mwingine nini hapo unamsingizia Joeli? Mwisho wa siku kaja ukakanyaga mwanangu.
Mimi hapa uhakika kweli sina. Lakini nikijumlisha matukio siku ile mimi nimekuja kumuita Joel, kana kademu mwenyewe kaenda kuenjoy mwenyewe, sika kwa nini nimemuita Joel. Haya. Sasa hivi tena nasikia oh kamtorosha msika watu. Ukijumlisha matukio ndio unapata jibu Joel kahusika. Joel yule ndio kamtorosha. Na afya yake pia akafika anajua. Anajua ajui, sijui anajua ajui. Yake imemkuta. Sijui anajikutaga nani mwanangu. Ah. Maki kama uzuri hana. Hana uzuri hata mimi kusema kunizidi. Uzuri hana. Kwa uongo.
Nakuona kabisa hauko sawa. Una siku karibia ya 4 sasa. Utakuwa hivyo mpaka lini? Inabidi tukubali matokeo kama huyo mtu ameshapotea. Na wewe ni mtu mzima, sio kama amepotea sijui amechukuliwa na mnyama au nini, hapana. Itakuwa alishapanga hii mbinu Brenda na mama yake, ndio maana alianza kutoweka mama akafuata mtoto. Hata hao ambao tupo nao ndani, siku tukikuta hawapo pia tusishangae. Hiyo hali yako mimi inaniumiza sana kakaangu. Huna amani, huna furaha. Utaishi hivyo mpaka lini?
Unajua kinachonipa wasiwasi mkubwa ni kwamba yule ni mtoto wa watu, na mimi nimekabidhiwa yule mtoto mbele ya umati wa watu. Sasa leo hii hivi ambavyo haonekani, mimi napatwa na wasiwasi. Hajulikani amekufa, hajulikani ni nini kimemkuta. Sasa unadhani kwamba kwa hali hiyo mimi nitakuwa na amani? Ndio mwingine hata hapa nyumbani napaona pachungu kukaa kwa sababu ndugu zake yani
Hivi kaka, unawaza kwamba mtu amekufa, wakati siku ndo zinajulikana kwamba huyu yupo kwa Joel. Ni rafiki yako mwenyewe ambaye anakugeuka. Unawaza mtu kafa wakati mwenzio yupo kwenye starehe zake?
Brenda yupo kwa Joel.
Hayupo kwa Joel vipi?
Nimeshaenda kwake mara kadhaa.
Joel anawachezea mchezo pasipo nyinyi kujua chochote. Wewe umeenda kwa Joel, umesema hayupo. Cha akaenda kwa Joel, akasema hayupo.
Haraka nizidi. Uzuri hana. Sema tu ndio hivyo yani tu sometime tu watu tu sio uchawi. Kamtosha dada wa watu maskini.
Acha, hebu achana na mambo mwanangu. Wewe una uzuri gani utakusema kujisifia? Hebu sikiliza sasa nikwambie sawa. Wewe kama Joeli kamtorosha mtu, kamfanya nini, kafanya hivi, mambo ya watu achana nayo. Nachokushauri tu achana na mambo ya watu, usishoboke kabisa vitu vya watu. Sawa? Cha msingi tuangalie mitikasi mingine ya kufanya. Kama kashatoroshwa wewe si ndugu yako Joeli, nani si ndugu yako? Haya maneno sawa tumeyasikia, tuachane nayo kama alivyo. Sio kama tafuta matatizo mengine ndugu yangu.
Hiyo kinachosema nini unajua? Hizo sifa zinazopata mimi sasa hivi hapo mnanizungumzia. Amadi kamtosha mtoto wa mtu lakini hata mshamsha sijatosha sijawahi kuzisikia jamani. Sema si kweli tu wake. Msingi wa jambo bondeni pale kuna nyumba inatengenezwa. Na kuna yale mafundi wale ambao wanapiga plasta na paka rangi hawakuwezi mwanangu wewe na kuja. Twende tukapiga pale tutie uchafu tupige mishe tujue tunaishi vipi.
Kazi za bondeni hapo chini.
Kuna nyumba pale inatengenezwa.
Zile zinakuwa hazina hela. Wewe
Hazina hela tuende kupiga umbea huo wa Joeli. Sipo tukapiga tukatafuta 5,000.
baridi umeongea watu, lakini kama ndo hakuna michongo ya hela, kama unavyonijua mimi kazi mbovu sifanyi. Mimi nafanya kazi yenye hela nipige madili mbele.
Twende tukafanye. Maka uwezo unajua kasa uwezo hata kutati fundi mwiza anaandika na namba za simu fundi ujenzi anaitwa Keno, fundi ujenzi Keno.
Mimi sipatishi umbea bondeni.
Kuna mafundi ujenzi majina gani? Fundi unamkuta fundi anaitwa jina huko, fundi Hamisi. Fundi.
Wewe maneno ndio ushazoea.
Wewe umeenda kwa Joel umesema Brenda hayupo. Cha akaenda kwa Joel amesema Brenda hayupo. Akati huyo Cha ndo alimshuhudia Brenda akiingia kwa Joel. Leo mnasema hayupo vipi? Na sio Brenda tu. Hadi Ray Kamdomo pia aliingia kwa Joel. Unashtuka?
Kamdomo?
Shida yako hushindi nyumbani, Huulizi vitu vya nyumbani, ndio maana mengi yanakupita. Ila kwamba Joeli anakuzunguka sana. Huwa unakuwa makini na marafiki zako bana.
Una uhakika na hayo unayozungumza?
Nina uhakika na ninachozungumza. Mnakaa mnaumiza vichwa, mnawaza sijui mtu kapotea, mtu sijui kafa, mtu kafanya nini sijui. Ila kwamba Brenda hajapotea. Brenda yupo kwa mwanaume anakula maisha yake. Brenda alikuja kwako kwa maslahi kaka. Hakupendi yule dada.
Sasa kama atakuwa yupo kwa Joeli, Joeli atakuwa amemficha wapi? Kwa sababu kwake huyu cha ndio amenipeleka hadi kwa Joeli, na yeye mwenyewe ameingia hadi ndani kwa Joeli, hakuwepo. Joeli alikuwa na mwanamke mwingine kabisa.
Pesa zako hizo hizo ndio zitatumika kumpangia chumba Brenda tofauti na kwa Joeli. Kaa chini ufikiri.
Hebu acha kujiendekeza, hebu acha. Acha.
Sasa nini sasa?
Acha, hebu acha. Sio kujiendekeza, shika. Ah, shika na nitoboa. Kwenda. Hebu acha kwanza, acha kwanza. Chukua kitu kinini, kwenda. Na shika. Tugana. Tumeacha kule kwenda kwa kwezako. Na kutufanya fujo si hapa.
Jamani, wewe unajua kama kweli nimeharibu jamani, eh?
Kwa hiyo kama umeharibu kule utakuharibu na hapa, utakuwa mgeni wa nani? Sisi tukikutenga wewe utakuwa mtu hapa sisi. Tumekukaribisha wanataka kuleta mwenda wazimu. Kwa nini naye? Ha? Ah, vipi unataka?
Tayari. Hapa kuna jambo linataka kutokea.
Jambo gani?
Soon tu is coming.
Oh.
Unaniongelesha mpaka naungua jamani, kwani vipi?
Naona jambo linataka kutokea.
Ah, nimeungua, umenisemesha wewe.
Ile ndio mnaitaga mimba.
Haya kuhusu na wewe. Fanya mambo yako.
Malaria au malaria kubwa.
Tena tena nisumbua.
Itakusumbua sana na bado.
Hivi baba wewe jinsia gani kwani?
Wewe unapata ujasiri gani wa kunifunua mimi vitu vyangu vya mbele?
Nakuuliza wewe jinsia gani? Maana kwenye jinsia kama zote huwezi kutoka hapa kupu kwenda kumwambia Joeli maneno ya umbea. Wewe jinsia gani?
Kwa kisa Joeli ndio unishika mimi mbele mbele hapo niguseguse kama hivi?
Labda azima humo, maana mwanaume anatimia wanananiliu hawezi kuleta maneno ya umbea kupeleka.
Wewe kumbe bwabwa eh? Wewe ente. Wewe si ndio siku tumekaa hapo ukasema kwamba Joeli kamtorosha mtu.
Nilikwambia vitu sina uhakika navyo, mwenda kumwambia nilipotoka huko kataka kunipiga mimi hata kuniumiza haya. Kitu gani cha umbea? Kilichokusibu kamwambie.
Hii. Sasa kama vitu hauna hakika navyo kwa nini unasema? Bwana mimi nikwambia kweli, mimi kweli Joeli nimemfuata. Nimeenda kumwambia bwana wewe kule mshikaji wako siku zile alikuja kukufuata hapo kwenye nani anakutangazia kwamba umemtorosha mwanamke wa mtu. Oje niambia. Oje niambia. Sio maana mwenyewe mwisho wa siku unanifunua funua nguo hapa mwenyewe. Wewe si uliongea hivyo?
Ndiyo mimi ndio nikwambia, lakini nikwambia sina uhakika navyo vinavyosikika mtaani. Ila tukijumlisha mimi siku ile demo alinituma nikamwita Joeli tunapata majibu kama kweli. Wewe ndio kumwambia mimi nimekwambia.
Mimi kweli nimemwambia. Ndio maana nakwambia umbea uache. Wewe umbea unakupa nini? Umeenda kuchunguza huko mwisho wa siku umeona oh sio Joeli kamtorosha mtu. Mmoja Joeli mimi nimemuona hapa hapa. Chanzo cha kumwambia vile sababu Joeli nimemuona nikamwambia bwana wewe mbona nimekuona hapa nimesikia umemtorosha mtu mwanamke wa watu na mwenyewe umeondoka. Leo nabaki hapa nafanya nini? Na mwenyewe umetoroka lakini nashangaa kwamba mboni leo nakuona hapa. Kwa hiyo mwana wewe umeongopa.
Kama nakuuliza jinsia gani mambo kama hayo. Maana mwanaume ange flash.
Ah wewe mambo ya jinsia mimi sitaki mwana. Tukaoshiane. Kaa chini tuongee tuamalize ya mambo. Wewe mwanangu, afu tu kitambo tunaishi. Kaa chini bwana.
Kijua tabia yako mwangu ombea hiyo. Wanaeza mimi mbea kina wewe mbea mwenzangu. Maana tunakaa hapa kazi tukishakosa ndio hizo mada zinaanzaga za umbea kwenda kuambia watu. Ila wewe leo ulichonifanyia mimi kimenikwaza. Na mimi mumbea kama hivyo ni sawa. Sasa nishakwambia vitu vya umbea ni vingi. Lakini kilichoniudhi mimi yule anataka kunipiga na wewe ndio chanzo.
Basi tufanye maisha. Kwa sababu ukiangalia mimi na wewe urafiki kitambo, ila vitu vya umbea unavyoniletea mimi ndio naifanya. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Yule mshikaji wangu, tunaona siku ile anacheza dude. Yule mshikaji wangu tu kitambo, yeye Simba, mimi Yanga. Kwa hiyo mimi nimempelekea umbea. Kwa hiyo naomba nisamehe bwana. Kama wewe ulikuwa unatania nini basi tusameheane, mambo yafanya yameisha.
Wewe mwanangu anabonga mkoromeo lakini kukaza kwa pesa imekufa. Wewe hata mimi kidogo. Sawa, lakini wewe mbomba mkoromeo kana hata ufanani na hizi mambo.
Basi kia kama hutaki kunisamehe basi achana nayo.
Ni tabia yako wewe mwanami. Tabia yako mwanami. Nakusisitizia jua hili Dar es Salaam hii. Kama ndio upatikanaji wako wa kula ndio unapata kwa design hiyo.
Ndio ufanye kabisa ukapime ujue kipi kipi.
Mimi yangu macho.
Na masikio atasikia.
Cheka wenzio. Mdo wake na alikuwa mwanao hoja, usije kama hujaiona, sio umeiona.
Hapo nishakwambia acha kufuatilia habari za watu. Umenielewa? Habari za kufuatilia habari za watu mimi sizitaki. Hebu fanya mambo yako kwanza. Waache utajua wenyewe. Maana kulitafuta mwana kulipata. Na siku zote unaambiwa mchuma janga huwa na ndugu na nduguze. Sasa mwache ale na kwao.
Kwani unajua vitu vingine vinajionyesha viko wazi kabisa. Huu mtapiko una kabisa, hicho ni kijusi kimekatikia.
Bibi. Bibi. Usirudi hapa. Usirudi.
Wewe endelea tu.
Oh, nini sasa na wewe? Nini sasa? Kama unakunywa mwingine unaelewa wewe.
Hapana, mimi nimezungumza.
Maana umehangaika kiasi kwamba mpaka utaka kuniunguza makalio. Kama vitu ushamaliza ondoka.
Ngoja niondoke.
Uchukue kitu hapa.
Mlo wewe.
Mlo ndio.
Ni ule wa shamba unaleta mpaka mjini. Msuli wa ulisi.
Wa mode uchi.
Hujashiba?
Mimi toka hapa. Hebu toka bwana hapa wewe. Hebu kwenda huko. Yaani wewe tumbo lako kaa tenki wala alijai. Eh? Tumbo kubwa yaani ukiwa ushibi. Sasa msubirie wewe lale jioni akirudi alijazie tenki lako. Hapa ubendi hapa. Oho. Kwanza jinsi ulivyolitibua wewe. Yaani niache kabisa usitaki watibua wa kwetu hapa. Patakuwa paliko wala pakaliki hapa.
Haya. Usifanye umelala mara moja, umelala nini? Nilikwambia tuna kikao chetu cha dharura. Ehe. Nilikuwa sitaki kuongea. Yule mama alikuwa tena maandazi yote yaingi, vitumbua vipande, kusikiliza umbea. Kwa mtapiko hule. Shuga umenasa. Na sio kunasa tu. Una mimba. Kwa hapo uniambie tu mimba hiyo ya nani? Kama ndio ya Bwana Joeli ujue.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Maana sasa mtihani ulioutafuta wewe ni mkubwa. Aliyekuleta hapa hayupo. Unakulitafuta mimba kweli? Hivi una akili wewe? Hey. Maana bora hata yule chooni kuliko wewe sasa. Na kwa taarifa tu nikwambie, yule chooni alikuwa hajafanya chochote. Mimi nilikuwa nataka tu nimwaibishe tu, ajisikie aibu na mama yake nimkere kama ninavyomkera sasa hivi basi, lakini hajafanya chochote. Mimi nikopo mwanzo mwisho wa mchezo unavyoanza mimi nasikia mpaka mimi nilipoa baba.
Hakufanya kitu mtoto wa watu. Ila wewe ndio umetaka kutuzalilisha na kutuvua nguo.
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Unajiliza nini? Haya, mimba ya nani?
Ya Joeli.
Ya Joeli. Sijui umebabaika na nini? Mwanamume kawachanganya, wewe ni dada yako. Umeenda kumbebea mimba. Yaani mwanamume malaya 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 mbwa. Nilivyoenda tu nimemkuta na mwanamke, wewe upambe. Mwanamke mwanamke, shepu shepu. Yaani wewe unaingia mara 10 na mbavu hizo. Vifupa hivyo. Umpate hata robo. Uende sasa hivi kwambie eti mimba yangu ukae na yule. Pale ni kuomba Mungu tu. Kwa ukababaika pale na ile TV au kile kisofa kimoja. Mpaka ukaamua kuzaa naye kweli.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya, kuna mimba bahati mbaya. Shuga, mimi hata sikuonea huruma. Na hapa nikwambie tu kwa mimba hiyo. Hapa mizigo uwanjani tunaondoka. Unaondoka hapa. So unaondoka tu unaondoka.
Ningemsamehe.
Mimi anotuleta hapa hayupo. Wewe unakaa nani? Hapa tunaondoka. Cha kukusaidia tuende tu kwa Joeli tukajaribu hifadhi. Kama tutapata sawa. Kama tujaipata mizigo ngija ngija kijijini. Na uombe umkute mama yako mzima. Ukimkuta anaumwa, ukimkuta na maisha ya maeno mnamjua dakika mbili mbele. Utajua wenyewe. Maana ukikaa kwenye simu ndo maana kama asili tena. Kumbe unatafuta la kulitafuta na umelipata. Na usikae kabisa ukategemea eti mama mdogo tunaenda kijijini na si nini si tutakaa naye. Naenda kutafuta ubanda wangu. Bwana kae na walevi. Lakini kuliko kana viumbe kama nyinyi sitaki sitaki. Na yule mwenzako. Maana kama nitafuta la kushoto mwenzako ataenda kutafuta la yuko wapi leo? Toka asubuhi kama waga nani? Kwa kama mnayatafuta mtayapata. Mimi sina. Takusaidia tu kuna kupiga domo kama tutapata hifadhi sawa. Kama tujapata hifadhi bye bye. Unasikia ile mizigo nginja nginja.
Unaona nilipokuwa nakuita mdoto ulikuwa unisikia.
Sasa wewe kinachofanya umanuke kuita utafikiri mtu upo huko nje, kumbe wote tupo humu ndani kitu gani?
Kumbe unajisikia. Yaani unavimba. Sio unanikuta nani kwanza? Yaani kitu usichokijua kwamba hapa mimi ni kwa kakaangu. Na kwa kakaangu ni kama kwangu tu. Sio unanielewa? Kwa hiyo yaani hebu jitahidi kwanza kupunguza kamdomo. Na sio kupunguza, hebu jitahidi. Yaani kinachoniuma mimi ni nyinyi mnakula sana. Yaani mnakula sana. Yaani mpaka yaani unajua yaani najiuliza maswali. Kaka mwenyewe aliyatoa wapi?
Kwa kweli. Sasa kama wewe kwa kakako, mimi mwenyewe kwa dada yangu. Yaani kama wewe kwako mimi mwenyewe kwetu. Sasa sijui unataka kuniambia nini hapo?
Nasemaje? Takutia mbao.
Hey, yeah! Hey, nitie mbao. Yaani akija mdogo hapa yani kumwambia tu sijui pua, macho, filigisi kule.
Kwanza unataka kunitishia mama yako mdogo.
Hey. Hey, haya.
Yaani wewe kama ni kukupiga na kupiga na kuvunja vunja fomu yako mdogo anakuja nikuti mtanifanya.
Sasa kwa taarifa yako usidanganye. Mamangu mdogo ana mkono mrefu kama serikali. Sijui hata utakimbilia wapi akose kukupata wewe. Utakimbilia wapi? Ukaliepuka ilizama mtoto wa kiume wapi? Haya piga, nisikuhadisie. Yaani wewe piga ujionee. Piga eh.
Sawa, wewe mtu ongee kitu kimoja. Fanya hivi sawa. Wewe kaa chini na mama yako mdogo, sio mama yako mdogo. Mwambie apunguze kamdomo, kamdomo sana.
Haya, hiyo kazi sasa nikupe wewe.
Uende ukamwambie bwana mama yake mdogo punguza kamdomo.
Baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa.
Ah, brother. Vipi mwanangu?
Ah, vipi bro?
Ah, fresh.
Kama kawa vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Ah, fresh.
Ah. Wapi hiyo mwanangu?
Ah, mimi kama unavyojua kaida zangu mimi ndio kuangalia mipira, kwa nilikuwa naingia zangu chini kucheki mpira kwanza.
Ya kweli inaonekana fresh. Ah, sasa mwanangu, mimi hapa kuna issue moja nataka nikuulizie. Yeah. Kuna binti moja anaitwa Brenda. Ni mke wangu mimi. Sasa sijajua kama umefanikiwa kumuona au kusikia habari zake kwa sababu ni muda sasa haonekani.
Bwana nisikufiche kitu blaza. Kusema ukweli mimi najua kwamba umeoa. Lakini swala la mkeo mimi kumjua, mkeo mimi simjui. Alafu ukisema kwamba mkeo kapotea kiasi rahisi inakuwa sio kweli kwa sababu mke uliomuoa
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Alafu utamwambiaje yeye ana kamdomo? Wewe mwenyewe mbona mdomo unao? Eh? Utamtaja yeye kamdomo?
Kwa hata kunifanyisha mama mdogo.
Wewe ujioni? Ujioni? Wewe ulimwonaje mwenzio kama ana kamdomo kukosa na wewe mwenyewe kuwa kana kamdomo?
Sasa ila sikie sasa. Mimi naona hapa kabla naendelea kuzunguka mguu tu iko hivi sawa.
Yaani hapa sikiliza, usinicheleweshe.
Subiri basi.
Kwanza unanichelewesha zangu. Yaani hapa umenisimamisha tangu muda huo hapo. Mimi najua una jambo la maana. Kumbe ba jambo la kuongea. Mimi nataka niende zangu dukani.
Mimi unajua mimi yani mimi sasa. Huyo ni mimi naongea. Yote ilikuwa ni kama ila mimi Aisha ninakupenda.
Mtoto wa watu mie. Haya sasa. Muda wote. Ah, unachungulia chungulia kitu gani hapa? Acha niongee. Ah, mimi kuongea taratibu siwezi. Yaani hapa acha niongee. Muda wote, sijui kamdomo, sijui nitakupiga, sijui kitu gani. Baba kumbe ulikuwa na maana hapa mada haziishi. Inatoka mada hii na kuja mada hii. Haya. Wewe wote na unanipenda mimi. Mimi ninayejiona. Mimi ninayejisikia leo unanipenda mie? Ah, sasa kwanza nisikilize. Hey. Umeniangalia vizuri lakini. Mpaka umekaa huko na serikali ya kichwa chako eti ona kupenda. Umeniangalia vizuri? Niangalie. Sasa nikwambie tu kitu hicho kimoja, mimi sio level zako. Yaani mimi sio vitu vyako kabisa. Mimi nina vitu vyangu. Sinione hivi.
Kwa nataka kusema kwamba mimi nikasome kwenye vitu vyako.
Yaani ipo hivi. Hey, tena mara 4, sio mara 2.
Au sio?
Hai, kwa kweli.
Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudi.
hawezi kupotea tu kiasi rahisi. Inakuwa sio kweli. Ila fanya kitu kimoja kwa sababu si mkeo. Wewe angalia tu, inaweza kawa siku fulani kuna sehemu kaenda au katokomea sehemu, ila siku yote anaweza karudi. Kwa hiyo ataporudi tu mazingira yatakuwa fresh. Kwa hiyo mimi na swala hilo kusema si mkeo katoka kapotea nini, wewe chukua kidogo uvumilivu, mvumilie kidogo, labda anaweza awe siku yote anaweza akarudi. Simjui hata kama nikimuona ndio nasikia kwamba wewe umeoa Brenda si Brenda, lakini mkeo simjui.
Ah, si basi poa ndugu yangu, haina shida.
Sema kuwa na amani.
Lakini kama ukisikia tetesi zozote za mtu anaitwa Brenda Brenda nishtue mwanangu. Wewe niambie tu.
La, pole sana blaza.
Basi sawa mwanangu, pamoja.
Kama ndio changamoto, ila wewe amini hivyo kwamba ipo siku atarudi. Hawezi kama mkeo tu ushamuoa, atarudi, hawezi akabaki tu siku zote akawa anakaa sehemu watu wanajua mumewe yupo.
Basi poa.
Poa blaza.
Kuwa na amani.
Poa poa.
Poa poa.
Baada ya ndoa mambo yamebadilika, nimekuwa mtumwa wa lawama, sipumui, sipati amani. Baada ya ndoa mimi si bwana wa nyumba, kila mtu anataka kusema, hawajali mimi ni nani.
Mama, mimi hapa mwanao kanitongoza. Sasa nimekuja kwako kuomba ushauri. Ungeonaje mimi nikaolewa na mwanao ili mradi familia yetu isihangaike? Tukawa na familia hizo mbili.
Hivi una akili timamu wewe?
Ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Eh? Umetumwa? Umeagizwa? Ila umeamua tu.
Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna.
Hivi nyinyi kwenye familia yenu kuna muolewaji kweli? Dada yako ameolewa hata wiki mbili hajamaliza amekimbia ndoa. Mama yako siku ya ndoa mwanae anaolewa, yeye ametoroka ameondoka. Hivi nyinyi mna laana eh?
Mama, yani mimi hapa mimi nitatulia. Wala sitahangaika.
Chokochoko zote mlizokuwa mnazifanya, mmeona mmeshindwa, unalitafuta lingine, si ndio? Mm? Mna nia gani na familia yangu? Baada ya yote mliyofanya bado mnaona haitoshi? Eh? Hivi wewe kuolewa kabisa na mwanangu mimi. Nimeyasahau yale yaliyopita au? Ah, toka.
Ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa.
Amili! Amili!
Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea.
Mbona kwa sauti kubwa kama ugomvi mama shida?
Mjinga wewe mkapo.
Mbona kama ugomvi mama, shida nini?
Hivi Amili una akili timamu kweli wewe?
Nifanyaje leo?
Yaani umesahau yale yote yaliyopita katika nyumba hii. Unataka kunirudisha upya tuanze mwanzo, si ndio? Wewe kumtuma mjinga mwenzio aje kuniambia pa unataka kumuoa. Wewe unataka kuoa familia yenye laana?
Yaani mimi nilikuwa naongea na mtanii yeye kachukulia serious. Ila sawa. Mimi mama nisamehe tu kwa sababu huu mpango mimi sikukushirikisha. Naamini ningekushirikisha hayo yote asingekuwepo. Ila tuachane nayo. Kwanza wewe alivyokuambia kama umemjibu.
Ataenda kukwambia mwenyewe kilichomtokea.
Sijui kama umemtukana. Sababu kama amefikia hatua ya kuja hapa kwako kukueleza nilichomwambia mimi, inaonekana kabisa mpango wangu ulikuwa unaenda hivi. Yaani wewe baki hivi tu nifanikiwe. Sasa kama umemtukana mamangu umenianzisha upya. Yaani nitaanza upya. Kama sio matusi umemkimbiza wewe. Ila iko hivi. Mpango wangu hivi. Yule pale mimi sio kwamba eti nampenda kweli. Au kile nilichomwambia kwamba eti namaanisha, amna. Simaanishi na wala simpendi. Lakini nimefikiria mambo yanayoendelea humu ndani nitayajuaje? Sababu nikishajua mimi umeyajua. Tutayajuaje? Yaani nikafikiria kaka, nikaona njia sahihi ya kuyajua nimtafute huyu kwa sababu yule mdogo wake nimeshindwa. Na sio kwamba nimemfuata hapa, nini nimeangalia tu nikajua kabisa hapa mtaula wa chuo. Bwana nimfuate yule mkubwa kwa sababu yule mkubwa anaonekana ni wa kawaida, ni mwepesi mwepesi. Nikamfuata yaani kwenye story ndio nimemwambia. Ili tu nikimrubuni yule akinikubalia kila kitu nitakijua. Yaani kuhusu dada yake kuondoka nitajua, kuhusu mama yake kuondoka pia nitajua, kwa sababu hii sio hali ya kawaida unajua. Yaani kinachoendelea humu ndani sio cha kawaida. Hao wanaonekana na mipango yao ya siri. Sababu kama mama yao alianza kuondoka, wakang'ang'ania kubaki. Dada yao kaondoka na ndo alikuwa mtu ambaye alisababisha wao wafike hapa, lakini bado wameng'ang'ania kubaki. Kwa nini wanabaki? Kuna kipi ambacho kinawasababisha wao waendelee kubaki kama hawana mipango yao ya siri?
Wewe una uhakika anaweza kukuambia kila kitu katika cha familia yao?
Mo nisahau. Mimi mpelelezi ujue. Na unaponisomesha hivi, yani mimi nia yangu yani nisome nije kuwa mpelelezi. Hapa nafanya field tu kwanza. Yule pale mimi na uhakika nikimvuta karibu, yani kamweka hivi, yule mbona anasema? Yani yule kila kitu atasema.
Baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa, baada ya ndoa.
Tangu asubuhi mtoto wewe.
Babu kushakushie mtuli hapo.
Yaani ungetuma wala usingeifanya hiyo kazi.
Mama.
Ila kwa kuwa umejiamulia mwenyewe yaka. Boroboro.
Naona leo viazi mapema.
Nifanyeje sasa? Nisubiri kupikiwa?
Mbika mwenyewe watoto wako hawapo.
Nina shida ya kupikiwa mimi. Mimi mkoma mpaka nipikiwe. Na mikono yangu miwili. Aka.
Ila wewe na familia yako. Ah, niambie kuna jipya gani leo? Maana nyumba yako ukitoka asubuhi ukirudi lazima uulize kuna jipya gani.
Ah. Maajabu tu humu ndani, kila kukicha yanazaliwa mapya.
Kuna nini tena?
Huyo dogo wake Brenda.
Nani?
Si yule mwenye mdomo mrefu, yule mwenye mdomo mkubwa kacha hijabu. Mtoto mwenye kifupi fupi, yule mwenye domo kubwa yule.
Kifupi fupi? Anasemaje?
Kaniletea uchulo leo, sijawahi kuupata mie.
We.
Nilitamani nimshike nimpige, lakini nikaona nitamvunja.
Kakufanya nini?
Jela itanihusu mimi. Nikashinda moyo wangu.
Kakufanya nini mama?
Nimekaa zangu hapo sebleni. Alikotoka huko. Mama, shikamoo. Hivi tangu lini mimi yule mtoto ananiamkia?
Kakuamkia.
Kaniamkia leo mwenyewe mpaka nimeona uchulo. Tangu lini mimi yule mtoto ananiamkia?
Ana lake jambo.
Tunapigana vikopo hapo kama mtu na mke mwenzie siku zote. Nikaona labda ana jambo la maana. Anataka kuniambia nisikatae. Nikamwambia kaa chini. Kajiweka pale chini. Mama, mimi nataka mwanao anioe.
Ah.
Eti Amili amuoe.
Ha? Yaani huyu
Kifupi sasa kumbe.
kifupi ndo mtaka Amili? Si bibi kabisa yule.
Yaani
Mdogo wangu bado mchanga kabisa anataka kuniharibia mtu.
mimi ndo nilipoona huu uchulo. Kwa maana sisi wale mpaka leo hatuna maelewano nao vizuri.
Mama, tupige simu kijijini, naona kuna mtu kashakufa huko. Maana sio dogo hili.
Hatari kwa kweli.
Sio rahisi.
Sasa kilichomkuta, kwanza alinichefua. Nikavuta picha ya nyuma ambayo ilikuwa imetutokea. Afu leo hii anajikosha. Nikahisi kabisa huyu kuna jambo hili.
Kuna jambo mama.
Sana. Ni kama hapa kuna jambo hapa ili wanalifanya. Kwa sababu kama mama hao walishindwa, akakimbia akaondoka. Dada hao nao walishindwa, akakimbia akaondoka. Sasa naona wamemtumia huyu.
Na mimi na nalijua hilo.
Amili akakataa. Kanambia mama, mimi wala sina hata shida hiyo. Yeye nia na mazumuni yake Amili mwenyewe anavyoongea, sijui kama kweli, sijui ananidanganya. Anasema yeye anataka kumpeleleza yule, ndio maana ameingia na gia ile ya kumtaka. Anajua yule akishakuwa anajulikana na nani Amili anamtaka kweli, basi yeye atafanyaje? Atampeleleza ili ajue kwa nini mama yake aliondoka siku ya ndoa, ili ajue kwa nini dada yake kabla ya wiki mbili haijafika akaondoka kwenye ndoa yake. Maana haiwezekani sisi misukosuko kila siku iko kwetu tu kwa ajili yao, kila siku mitihani kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimpeleleze nijue chanzo nini.
Hivi mama, unajua kama mwanao anatafuta matatizo? Haya ndio kwenye kupeleleza mimba ti imeingia. Kuna upelelezi tena?
Hilo pia nilimueleza.
Hakuna upelelezi kama huo.
Nimemwambia upelelezi.
Haya kama yalivyo aliyotokea ameshatokea yamuhusu. Mama, mimi nakwambia, mwambie mwanao siko pamoja naye. Sio kwenye huo upelelezi wake wala kwenye mambo yake mengine anataka kuyafanya. Na ndio hivi naingia zangu ndani kupumzika, sitaki shida na mtu mimi. Utajua mwenyewe na watoto wako.
Nasemaje?
Ndio hivyo mama. Mke wangu ana siku ya 4 sasa haonekani. Najaribu kumtafuta kila sehemu, sijampata. Na nikipiga simu yake haipokelewi na muda mwingine haipatikani kabisa. Sasa hii imenipa wasiwasi mkubwa sana, nimeshindwa kuelewa kwamba ni nini tatizo.
Kwa labda unaniambia nikamtafute, unaniambia unanijulisha, unaniambia yani sijaelewa unaniambia nini yani?
Mama, yaani Hadi nafikia hatua na kushirikisha hili jambo, ina maana sasa nimeshafanya kila njia, imeshindikana. Nimeshindwa kujua kwamba Brenda yuko wapi. Mama, mimi na Brenda hatujawahi kugombana wala hatujawahi kuwa na utofauti wa aina yoyote hapa ndani, lakini imekuwa ni ghafla tu, yaani sielewi kwamba ni nini tatizo hadi ameondoka.
Wewe yule ni mtoto aliyotoka kwenye mifupa ya kibinadamu na ana wazazi. Wazazi wake ndio sisi. Hujamuokota. Usiniambie hizo habari simuoni siku ya 4. Ninachohitaji mimi kumuona Brenda hapa.
Lakini mama, kama unavyojua shughuli zangu,
Lakini nini wewe bwana, tunamtaka Brenda hapa.
mimi ninatoka asubuhi hapa nyumbani, ninarudi jioni. Sasa nimetoka nimerudi sijamkuta. Nimejaribu kuuliza baadhi hata ndugu zake kama yule mdogo wako hivyo na shemeji wote wanasema hawaelewi, hawajamuona.
Una
Sasa mimi nifanyeje?
Umejaribu, mtafute.
Sijampata
Umejaribu? Unajaribu kwa mtoto wa mtu? Afu yule ni mke wako. Utanabidi mimi kama mzazi eti rahisi rahisi tu sijamuona siku 3 siku 4. Unaelewa sijui? Unayaongea, unayasikia au unalopokwa tu?
mama.
Brenda hapa. Kwa kazi yako na mtoto wangu vina uwiano gani? Yani vinaungana vipi? Eh? Yaani kazi yako sijui nini. Wewe. Unajua sijali nakaa kwako eh? Nakula chakula chako eh? Nahitaji mtoto wangu mimi hapa. Yule umemuoa na ukasema kwa tabu na raha mtakuwa wote. Kile siresi tu katoweka, umemfanya nini? Umemfanya nini mtoto wangu?
Ndio maana hata mimi nashindwa kuelewa kwamba ni nini tatizo, yupo wapi?
Kwa hiyo hapo unanimaanishia ulikurupuka kumuoa, si ndio? Eh? Umetutoa kijijini kusherehekea shughuli ya mtoto wetu. Sisi hatujaondoka, mwanetu katoweka kila rahisi rahisi tu. Mama sijui kazi yako sijui wewe. Haujatujua sisi akili zetu. Hatujalewa, tumelewa. Na tukilewa je? Namtaka Brenda hapa. Yaani usijue yule kichaa wangu kaondoka ukajua hapa mziki mdogo. Huu ndo mziki mnene sasa. Huu hautumii alcohol. Yaani huu akili zangu zenyewe tu zinatosha. Namtaka Brenda. Sijui nani jina lako, sijui nani nishakusahau. Namtaka Brenda hapa mimi. Na nikuulize swali kwanza. Inakuwaje Brenda awe na mahusiano na yule Lasi, rafiki yako?
Mimi sielewi, kwa sababu imefikia hatua hata kwa huyo Joeli nimeenda pia, lakini sijamkuta. Joeli ana mke wake tofauti kabisa.
Yaani umenipa taarifa. Na licha taarifa, nimeshazijua hizi habari siku nyingi tu. Nilikuwa nataka kii yako ya kuniambia mtoto wangu yuko wapi. Yaani mtoto wangu mnapokezana na yule mbwa mwenzako yule Malasi. Wewe Malasi si ni rafiki yako? Inakuwaje tena Brenda ina mahusiano na Malasi? Eh?
Mama, mimi nimeshaenda hadi hapo kwa Joeli, lakini sijamkuta. Joeli ana mke wake tofauti.
Nimekuuliza hivi, inakuwaje Malasi awe mpenzi wake Brenda? Na ikiwa wewe ni rafiki yake, kwa hiyo mnatupiana mpira? Yule ni mpira?
Mama, mimi sielewi chochote kinachoendelea.
Wewe usinikalikie kati umenipotezea mtoto wangu. Masaa 24 nataka Brenda hapa. Na hapa haondoki mtu. Mpaka Brenda akamwa hapa.
Pole mwanangu kwa yaliyokupita. Hiyo ni mitihani tu ya kidunia. Na kuteleza sio kuanguka. Midhali wewe ulikuwa na dhamira safi ya kutaka kuwa na mwenzio, lakini Mungu hakupenda.
Na huenda imetokea hivyo, basi kuna sababu. Kwa sababu haiwezekani kiuhalisia kabisa kwa mtu mwenye akili zake timamu aolewe kabla ya wiki mbili atoroke, mama mkwe atoroke siku ya ndoa. Hii ni mitihani tu mwanangu. Kikubwa tumepambana vya kutosha, tumepambana sana, maana hii vita ilikuwa kubwa mno. Kama tungekuwa tuko legelege, basi tusingeweza kushinda, lakini kwa uwezo wa Mungu tumepambana vya kutosha mpaka hapa tulipofikia leo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Dani, najua una mawazo sana mwanangu kuhusu mwenzio, lakini haikuwa riziki yako. Kama ipo, ipo tu, Mungu atakuletea mwingine kama alivyomleta yule. Na kingine mwanangu, kama utataka kuoa uwe makini sana. Kama ukiona umeshindwa kabisa kuoa hapa mjini, ni heri urudi nyumbani. Wewe unafahamu fika watoto wa nyumbani jinsi walivyokuwa na maadili kwa wanaume, kwa wakubwa, wana hekima zote.
Kadani, anachokiongea mama yuko sahihi, na hayo yote yaliyotokea ni matokeo tu baada ya ndoa. Ila uwe makini kwa kipindi kingine unapotaka kutafuta mwanamke. Siku hizi wanawake tumebadilika sana. Haijalishi uwe kijijini, iwe mjini, iwe wapi. Kinachotakiwa tu kuwa makini na mwanamke ambaye unampata kwa wakati huo. Siku hizi ndoa ni kama bahati nasibu. Ni 10 kwa 1 kumpata aliyetulia au anayekupenda kwa dhati. Huwezi jua, huenda Brenda alikuja kwako kwa mapito tu, alikuja kwa shida zake au alikuja kwa kitu fulani kwako alihitaji.
Mapito
Alipokipata akaona bora apite. Usikate tamaa. Haya ni maisha, na kila unayekutana naye duniani ni anakufunza kitu kipya. Haijalishi atakufunza kwa ubaya, atakufunza kwa wema. Brenda amekufundisha maisha, yani maisha na matokeo ya ndoa baada ya kuoa.
tofauti kabisa.
Ndio nakwambia hayo yote ni matokeo ya baada ya ndoa.
Mama, mimi niseme tu kwamba asanteni sana. Pamoja na leo na ambayo yametokea, bado amekuwa msaada mkubwa sana kwangu na wala hamkunitenga. Lakini pia niseme samahani sana ndugu zangu, kwa sababu haya yote yametokana na mimi. Naona mimi ndo nimeleta hii aibu kwenye familia, nimewatia nyie aibu kwa mwanamke niliyemuoa. Lakini pia kuhusu swala la kurudi kijijini, mimi sidhani kama nitarudi tena kijijini. Na hilo swala la kuoa sidhani kama nitaoa tena, kwa sababu sasa hivi moyo wangu una maumivu makali sana, yaani msitegemee kabisa. Nilioa nikijua kwamba napata furaha maisha, lakini kumbe nilikuwa natafuta maumivu ambayo sijui yatafutika lini moyoni mwangu, na kuiletea familia yangu aibu kubwa sana. Naombeni mnisamehe sana.
Sawa. Ila kingine, Amili atabaki hapa na wewe. Umwangalie sana mdogo wako. Unajua kasumba zote za mjini unazijua. Hivyo uwe makini sana kumwangalia mdogo wako, asije akajihusisha na masuala mengine tofauti, akaacha yale yote ambayo yamemfanya yeye abaki hapa. Na kama kutatokea changamoto zozote zile, basi mnipigie simu, mniambie mapema sana.
Nimekuelewa mama.
Sisi kesho asubuhi tunaondoka na Shani, maana si unajua tena mazingira yetu tuliyoacha kule nyumbani.
Okay, Na kuhusu hilo swala la shamba, mimi nitashughulikia. Nadhani ndani ya siku 2 hizi nitakutumia fedha kwa ajili ya hilo swala la kilimo.
Sawa. Haina shida mwanangu. Kikubwa tu nikutakie maisha mema. Nakupa radhi zangu mwanangu. Hakuna yeyote atakayekuumbisha katika maisha kama mimi mama yako nimeshasema. Utaishi kwa amani na upendo na utulivu.
Oh, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Ah, ni baada ya ndoa kila kitu hutokea. Matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa, matusi ya mama wakwe baada ya ndoa, nyumbani amani hakuna baada ya ndoa, maeksi kurudiana baada ya ndoa, mawifi kuchukiana baada ya ndoa. Ah, shemeji unakea.